Kweli usiopingika kwamba Mbeya tumekuwa watu tuliolala kwa muda mrefu, hatuna burudani za kutosha, na mara nyingi tumekuwa tukiona zikitoka Dar es Salaam zikiletwa hapa, lakini kwa mara ya kwanza sasa hii Happy Day Mbeya ni burudani ambayo inaenda sambamba kabisa na stand up comedy, lakini tutakuwa tunatoa burudani mbalimbali ambayo tutakuwa tunafanya uchekeshaji jukwani ambao watu wengi wanafahamu, lakini pia tutakuwa tunatoa elimu ya maisha pamoja na mahusiano. Kama unavyofahamu maisha ya watu wengi ni mahusiano. Kwa nini tumeita Happy Day? Ni kwa sababu kila binadamu huwa anapenda furaha ya maisha. Unaweza ukawa una hela lakini furaha hauna. Lakini mwisho wa siku tumeamua kuipa jina hili kwa lengo la kuwafanya watu wote tuwe sawa. Inawezekana hauna, lakini tunapokutana katika hii Happy Day Mbeya tutaizindua tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022, itakuwa siku ya Ijumaa. Namna ya kushiriki, kwa sababu hii Happy Day Mbeya lengo lake kubwa ni kuibua vipaji vya vijana ambao wapo hapa Mbeya. Nadhani nyinyi ndugu waandishi wa habari mmekuwa mashahidi mkiona vijana wengi wakitokea Dar es Salaam na majina mnayafahamu, lakini si ambao wametokea hapa hapa Mbeya. Hakuna kitu ambacho kimetengeneza platform ya kuwainua. Sasa sisi kama na vijana ambao tumeanzisha hiki Happy Day Mbeya, lengo letu ni kuibua vipaji ambavyo vinaanzia hapa. Lakini sisi tumejipanga, lengo letu ni kusaidia, lakini pili kumfikisha pale ambapo anahitaji kufika, sio kwa ajili ya kumnyonya. Watu wengi huwa wanapenda kuanzisha hivi vitu kwa sababu ya kuwanyonya watu fulani. Sisi hatuko huko. Sisi lengo letu ni kumsaidia apite, lakini pia kuonyesha kwamba kuna mtu ana kitu ambacho kwenye jamii anaweza akakifanya na watu wakakikubali na wakasema kweli huyu mtu yuko vizuri, lakini yeye pia atapewa mafunzo maalum ya kumsaidia namna gani ya kusimama.
Kwanza kabisa ni nawashukuru uongozi kwa kuweza kutuletea kitu kama hichi. Unajua, kwa mara ya kwanza mimi nilishiriki nafasi ya kuchekesha, ila sikupata nafasi ya kutoka. Lakini kwa hapa Mbeya tumekuwa tuna hivi vitu vichache sana, wengi tumeona vipo Dar, na ukiangalia mfano kama mimi sina uwezo wa kusema nitoke Mbeya niende Dar kisa kuonesha kipaji changu. Sasa kwangu mimi, kwanza cha kwanza ambacho nimekipenda, nimependa kwamba wametuletea platform ambayo hatuchangii kitu chochote, yani kwamba mimi kipaji changu tunakuja nafanya usajili alafu watu wanakuja kuniona. Lakini kitu cha pili, ningependa kuwashauri vijana wenzangu ambao wao wana vipaji wavionyeshe vipaji vyao, kwa sababu fursa imetujia sisi kama vijana. Lakini kitu kingine ni kwa upande wa wazazi. Unajua kuna wazazi ambao wao wanatunyima fursa sisi kama vijana. Mfano kama mimi, kwa mara ya kwanza watu wengi walikuwa wanisupport, ila sasa hivi nashukuru Happy Mbeya Day imekuja mkoa wa Mbeya, na naahidi kwamba lazima nitoke.
Kama mimi hapa nilipo nilikuwa yani sina akili ya kusema darasani na akili ya darasani na kipaji na nategemea kutokana na kipaji changu hichi nitatoka. Na nitatoka kwa sababu sio kila mtu ambaye unakuta labda ana akili ya darasani, huenda ana akili ya darasani, ana akili ya nani ya maisha, wengine wana akili ya kipaji. Kwa hiyo unakuta kutokana na hicho kipaji nitatoka kimaisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.